Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hii ni Chimbuko Letu. Kikubwa ambacho tunafanya ni kukuchambulia kile ambacho unahitaji kukifahamu kutoka kwenye mitaa mbalimbali. Niko kwenye maeneo ya Kibanda Maiti kama ambavyo unaona, lakini huku kwa mbele kidogo ni Mkele, huko ndo Kibanda Maiti kwenyewe. Nakuja kufata historia ya Kibanda Maiti. Kwa nini paliitwa Kibanda Maiti? Kulikuwa kuna kitu gani ndani yake na hilo jina, historia yake, hicho kibanda kweli kilikuwepo ama ni majina tu kama majina mengine? Kwa sababu tunasikia kuna mwembe njugu, sio kwamba mwembe ulikuwa unatoa njugu, hapana, ni majina tu. Kibanda Maiti je, ni vipi? Mimi naitwa Isa Saidi bin Ali, behind the camera yuko ndugu yangu anaitwa Said Abdallah bin Said. Endelea kuwa na mimi kupitia Chimbuko Letu. Kama ambavyo nilikujuza pale awali kwamba leo tuko Kibanda Maiti na tunazungumza na wakazi wa hapa, tufahamishe historia ya Kibanda Maiti, ya kwa nini pale itwa hivyo na vitu vingine vingi ambavyo labda tulikuwa hatuvijui ambavyo vilikuwa vinapatikana maeneo ya hapa Kibanda Maiti. Mimi naitwa Isa Saidi bin Ali, kama ambavyo nilikujuza pale awali, ndugu yangu yuko nyuma ya kamera pale anaitwa Ebi kuhakikisha kila kitu kimekaa vizuri. Asalamu alaykum bibi.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama tu.
Kwema.
Alhamdulillah.
Tuko Kibanda Maiti. Tunataka tufahamu historia ya Kibanda Maiti kwa ufupi kabisa, lakini kwanza nifahamu jina lako, unaitwa nani bibi yangu?
Jina langu Mwanajuma Simai Ali.
Mwanajuma Simai Ali ni mwenyeji wa Kibanda Maiti.
Ni mwenyeji wa Kibanda Maiti.
Historia ya Kibanda Maiti. Kwa nini paliitwa Kibanda Maiti?
Historia ya Kibanda Maiti, hapa Kibanda Maiti palikuwa na kibanda kimejengwa na wale maiti wanokufa.
Ndio.
Mtu kashakufa hospitali hana mtu, anachukuliwa na wale majirani.
Ndio.
Umesikia? Wenye kibanda maiti.
Ndio.
Analetwa mle kwenye kile kibanda maiti.
Ndio.
Anatiwa mle, anakoshwa, anafanywa kila kitu cha maiti.
Ndio.
Akishamaliza kufanywa hivyo, anachukuliwa na kwenda kuzikwa uwanja wa mpira ule pale nyuma.
Ndio.
Umesikia hivyo?
Ndio.
Pale palikuwa na makaburi Msafa, na ndo ile ikaitwa nini? Kibanda Maiti.
Hicho kibanda kilikuwa ni cha nani? Cha jumuiya fulani ya Waislamu wamekianzisha?
Kibanda ndo kimejengwa na serikali.
Ilikuwa ni cha serikali. Kwa hiyo kwa mfano mtu akiwa amefariki maana yake na sanda zinakuwa ziko hapo hapo.
Kila kitu unachokijua wewe cha maiti. Maiti si anakufa, akishakufa si amchukuliwa, anakoshwa, anafanywa kila kitu.
Okay. Ndio. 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 Okay.
Anapambiwa mle na anafanyiwa kila kitu mle. Mle anatolewa kwa kwenda kuzikwa, wakati wewe umekufa huna mtu na wewe ni Muislamu.
Ndio. Okay. Makaburi yalikuwa kwenye viwanja vipi? Kiwanja vile vyote vile.
Viwanja vingi tu hapo. Vyote vile. Palikuwa na makaburi Msafa. Baada ya watu kutaka tena kujenga, vikagaiwa nini? Viwanja, watu wakajenga. Na vilivyobakia viwanja ndio vimebaki.
Bana, viwanja vya mpira vile, kama pale kuna sijui Negro anafanya mazoezi, upande wa pili hapa kuna skuli ya Muungano sijui ile kuendea huko kote. Yale bana yalikuwa ni maeneo ya makaburi, na tufahamu kwamba tunapopita pale tunapita maeneo ambayo watu wamepumzishwa pale. Sijui tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ile kugaiwa viwanja ni mwaka gani waliamua kugawa viwanja kwa kumbukumbu zako?
Mambo ya mwaka sikumbuki.
Hukumbuki vizuri, lakini ulikuwepo ama wewe umekuta tayari pashajengwa?
Lakini nilikuwepo. Pashajengwa, lakini nipo.
Na wewe pia ndo ulibahatika kupata viwanja wewe Na ulipata neema pia kiwanja.
Na mimi ndo nipo pale pale. Nipo.
Hicho kibanda pia mpaka sasa hivi bado kipo, kishavunjwa?
Kishabomoka. Palikuwa na kibanda na mwembe.
Kimebomoka. Kibanda kilikuwa kiko maeneo gani kwa hapa barabarani?
Hapa. Si njia kubwa naenda msikitini Kibanda Maiti. Hii njia hii hapa, hichi hapa kibanda, huu hapa mwembe.
Ndio. Ule msikiti wa ndani kule.
Ndani. Sio mbali sana lakini ndio hivyo.
Okay.
Kibanda hapa palipojengwa milango ya maduka hapo ndio palipokuwa na kibanda kidogo dogo kiasi.
Ndio. Bana, hiyo ni historia ya Kibanda Maiti kwamba zamani palikuwa pana kibanda pale kwa wale maiti ambao hawana ndugu ama watu ambao wanafariki wakiwa hawana ndugu, basi wanatumia kuoshewa hapo. Sasa hivi kwa utamaduni wetu tumezoea kwamba mtu akifariki inachimbwa kwenye nyumba ambayo anaishi labda chumbani, watu wanakosha, lakini zamani iliamua kutengenezwa hiyo na serikali kwa ajili ya
Au hospitali sasa hivi hospitali.
kukosha.
Sasa hivi naona sana wanatumia hospitali.
Kwa hiyo sasa hivi watu ambao wana ndugu sana ndio wanatumia hospitali eh?
Hata kama vile una ndugu yako unatumia hospitali, huna mtu unakoshwa hospitali unavyotaka.
Unadhani huo utaratibu wa zamani na wa sasa hivi upi ulikuwa mzuri zaidi? Bibi yangu.
Yote mizuri.
Yote mizuri. Lakini zamani huoni ilikuwa bora zaidi?
Zamani kama ndo huna mtu ndo unakoshewa pahala kama hapo kibanda maiti. Kama una mtu wako unachukuliwa unapelekwa shamba kwenu, au una nyumba yenu unachukuliwa unapelekwa kwenu.
Kuna ulazima kuendelea kuwa na vibanda kama hivyo sehemu nyingine? Au haina haja tena?
Haina haja kwa sasa hivi.
Kwa nini haina haja bwana? Wakati watu wanakufa na watu hawana ndugu.
Hawana ndugu. Sasa hivi unakuwa mimi sina ndugu, lakini una jirani yako kashakufa huyu hana ndugu.
Ndio. Namsaidia.
Atakuchukua, atakusaidia.
Kibanda maiti ya zamani na ya sasa hivi kimazingira, nini kimebadilika sana kwa unavyoona wewe, kwa uono wako? Najua uko muda mrefu hapa. Nini kimebadilika sana?
Kibanda ya maiti ya zamani na ya sasa kumebadilika sasa hivi.
Ukiacha majengo, kitabia, nyinyi zamani wakati mko vijana na vijana wa sasa hivi utamaduni wao wanavyoishi, wanafuata kile ambacho nyinyi mlikuwa mnafanya?
Hapo sijui.
Haujui. Si unakaa na vijana bwana, unawaona, unajua bwana mjukuu wangu huu utamaduni anaoenda nao mjukuu wangu bwana, huu sio huu.
Maana sitembei. Mtoto lenyewe sitembei.
Kwa hiyo hauoni utofauti wowote.
Sitembei.
Mimi nakushukuru sana bibi yangu.
Lakini upo.
Upo utamaduni, utofauti mkubwa upo. Bwana bibi amesema kuna utofauti mkubwa sana kiutamaduni kwa zamani na sasa hivi. Tutamtafuta pia kijana wa sasa hivi tuzungumze naye kile ambacho anakiona au amejifunza kutoka kwa watu wa zamani, na tuwaulize pia wanafahamu historia ya kibanda maiti. Inawezekana unakaa kwenye mtaa lakini haujui nini kinaendelea kwenye mtaa wako. Mimi nashukuru sana bibi yangu. Kuna watu wengi sana. Hii ndio kibanda maiti, moja kati ya mtaa ambao una sifa za pekee yake. Kuna mwalimu wetu hapa, tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Asalamu alaykum mwalimu. Vipi hali bwana? Mambo mazuri. Ngoja na mimi nivue viatu ili tupate kukaa tuyazungumze mengi kuhusiana na mitaa yetu ya kibanda maiti. Wewe viatu bwana, tuzungumze. Stars. Tumetoka kuzungumza na mama yetu pale, mtu mzima, ametupatia historia ya kibanda maiti kwa ufupi kidogo. Tukasema tumtafute mtu ambaye labda age yake si mtu mzima sana wala si kijana sana, ambaye ameona zamani na sasa hivi pia anaendelea kuona. Kibanda maiti ya zamani na kibanda maiti ya sasa kimazingira imebadilika sana. Zamani kulikuwa kuna magorofa, sasa hivi magorofa pia mengi. Tunataka tuangalie tabia za vijana wa kibanda maiti kwa sasa zikoje.
Kwa kweli tabia za vijana wa kibanda maiti kwa sasa naweza kuzungumza kwamba wamepoa kwa kiasi kuliko pale mwanzo.
Ndio.
Mwanzo tabia za watu hasa vijana wa kibanda maiti ilikuwa watu ambao wanapenda ugomvi. Ugomvi kiasi kwamba ilikuwa mpira ukichezwa basi mpira huo si aghlabu kwamba unamaliza salama, lazima watu wapigane tu.
Ndio. Salama, lazima watu wapigane.
Na ndio maana ilikuwa mpira unapochezwa kama kiwanja cha Urafiki, basi ngumi lazima mwisho ziwepo.
Ndio.
Na utakuta kwamba hata zile timu za mpira nyingine zilikuwa zikiitwa Mwembe Ugomvi, zilikuwa makusudi, umelifahamu.
Makusudi. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa vijana wa kibanda maiti naweza kusema kwamba wamepoa sana, wengi wameingia sana masuala ya kusoma sana.
Mabadilika kidogo. Ndio. Wapinzani hasa wa watu wa kibanda maiti, kuna ile mitaa inakuwa pinzani. Kwa mfano tukisema mtaa wa Kwahani, unajua Kwahani na Miembeni sio marafiki. Sasa kibanda maiti mpinzani wao ni nani? Mtu wa Muungano, mtu wa Shauri Moyo.
Shauri Moyo.
Hapo ilikuwa hapo kuwa kuna mechi ni vita hiyo.
Hapo ndo ilikuwa vita hapo. Ilikuwa Shauri Moyo wakutana na watu wa kibanda maiti, hapo ilikuwa balaa kubwa.
We ni sehemu ya vijana ambao walikuwa nao wapo.
Na mimi nilikuwepo.
Bwana, hebu moment moja ambayo ilishai kutokea, kumbukumbu moja kati ya Shauri Moyo na watu wa kibanda maiti, ukasema ule ulikuwa mtihani.
Kulikuwa kuna mpira tu. Ni mpira tu.
Ni mechi tu za mpira.
Ni mechi tu za mpira. Mpaka kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Jujumeni, yeye alikuwa ana mguu mzuri tu wa kucheza mpira, lakini ilifika mguu wake ulikuwa umevunjika kwa sababu ya ugomvi tu.
Ndio. Bwana bwana. Tukiachana na masuala ya mpira nini, zamani kulikuwa kuna tabia ya vijana ama mpaka sasa hivi kuwa proud na mtaa wao. Kwa mfano mimi naweza nikasema nikaenda sehemu kwa mfano mjini, mtu akakuletea mambo mawili matatu, kaambia wewe unanijua mimi mtoto wa kibanda maiti bwana. Unajua ile Na unasema hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho unajivunia nacho.
Ni kweli.
Watu wa Kibanda Maiti zamani mlikuwa mnajivunia nini? Yaani mlikuwa mko proud na kitu gani?
Umoja.
Moja.
Umoja na ilikuwa mshikamano. Na kama mfano kijana, hasa nazungumzia kijana au mzee wa Kibanda Maiti.
Ndio.
Kijana anaweza kafanya masuala yake, lakini wenyewe mfanyeni huko huko.
Ndio.
Akiingia kwenye mtaa wake wa Kibanda Maiti, basi tena huyo humgusi.
Humgusi. Bwana.
Na anaweza akatembea vizuri tu. Humgusi, utamgusa nini?
Bana, hii ndio Kibanda Maiti ya zamani. Yaani kama ulikuwa mtu umechokozana naye Mwemberadu, akifika hapa sahau kabisa.
Akiingia Kibanda Maiti Basi wewe tena wewe sahau. Naishia huko huko, ende zako.
Bwana bwana.
Usije ukamkamata huko. Ukimkamata huko basi tena ule ugomvi unaishia tena, utakuwa ule ugomvi wa Kibanda Maiti nzima tena, wanawake, wanaume mpaka wazee. Huyu humfanyi kitu na humfanyi kweli. Humfanyi kweli kweli hata uweje.
Huo utamaduni sasa hivi hamna.
Utamaduni huo sasa hamna. Najua
Bana, sasa hivi Kibanda Maiti kila mtu anashika lake. Harakati za kimaisha zimechangia, lakini pia kuna mambo mengi watu wameelimika kielimu pia, hata masuala ya ugomvi nayo yamekuwa sio mambo. Ujaji wa watu pia ambao wengine pengine wamehamia sio wakaazi ama wazaliwa wa mtaa huu. Inawezekana hiyo ni moja sababu, au sio? Historia hizi za mitaa yetu tunapata wasa wa kuwafahamisha vijana wetu kwamba Kibanda Maiti ilikuwa iko hivi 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 na wao waweze kuifuata. Tunapata huo muda?
Si sana. Nazungumza si sana kwa sababu harakati zimekuwa nyingi.
Ndio.
Vijana, mzee, unajua wakati huo zamani tulikuwa tukizoea sisi bibi, babu ni watu ambao wanaweza kukaa na wajukuu wakawapa ile historia ya mambo ilivyotokea. Lakini hivi sasa hivi hata yule bibi, hata yule babu unakuta bado naye yuko kwenye harakati, hana ule muda wa kusema kama ninakaa na wajukuu hivi. Hamna. Umenifahamu? Kwanza wewe mjukuu atapata na muda gani?
Muda gani? Vijana wenyewe wako spidi.
Wako spidi. Mtoto leo mpaka mtoto mdogo yule wa kukaa akapewa hiyo historia, unaambiwa anakwenda tuition, sija anakwenda wapi? Atakaa naye wakati gani? Hana muda.
Bana ustazi, mimi nashukuru sana bwana. Unasema unaitwa Maalim nani?
Yusuf.
Na hii ni madrasa eh?
Ni Siraja Munira.
Madrasa Siraja Munira. Mkele Zanzibar. Ni zoni ya Mkele. Mpaka kati ya Mkele na Kibanda Maiti uko wapi hapa?
Kwa kweli hii yote unaingia mpaka tunafika hapo karibu na barabara Mkele. Lakini ukivuka hapo ukienda huko Sehemu nyingine Kibanda Maiti.
Kibanda. Kuna sehemu nasikia kunaitwa Kibanda Hatari, ndo wapi?
Kibanda Hatari. Huko chini.
Chini ndo Kibanda Hatari huko.
Kibanda Hatari. Kuna zako huko kuna Kibanda Hatari.
Vibanda vilikuwa vingi. Bana, nashukuru sana Maalim.
Karibu sana.
Inshallah.
Karibu.
Bana, huyu ni ustazi wetu, pata nafasi ya kuzungumza naye pia kupitia Chimbuko Letu. Tunaendelea kuchimbua yale ambayo yafahamu. Dabi ya Kibanda Maiti na watu wa nyuma huko ilikuwa hatari sana kitambo hicho. Sasa hivi hamna dabi wala Kibanda Maiti, hamna wachezaji mpira maarufu ambao wanatajwa kwamba huyu Kibanda Maiti. Kwenye mziki kidogo tunamsikia Sultani, tunamsikia Chabi 6, lakini kwenye mambo mengine hatujaona bado. Kwa mama alimu wa hapa, maustazi wale maulamaa wazito wazito ni akina nani ambao walikuwa ni maalimu wakubwa?
Walimu wakubwa.
Mashekhe wale maarufu Kibanda Maiti.
Kibanda Maiti waalimu wakubwa ambao walikuwepo wameshafariki. Kulikuwa kuna Sheikh alikuwa Maalim Farhani.
Ndio.
Ambaye ameshafariki. Umenifahamu. Kulikuwa kuna Sheikh mwingine alikuwa anaitwa Bi Mkubwa Suleimani, bibi huyo.
Ndio.
Yeye ndo alianzisha madrasa hii.
Ndio.
Ambayo
tunaendelea mpaka sasa hivi sasa.
Umenifahamu. Bi Mwalimu yeye alifundisha masuala ya uoshaji hasa wa maiti. Elimu yake ndio ilikuwa kubwa sana, uoshaji maiti, Ukunga wa jadi, na aliwaelimisha watu wengi hapa mtaani.
Ndio. Ndio.
Wengi wakina mama.
Hao ndio walikuwa Okay.
alhamdulillah.
Basi kumbe pia tuko vizuri. Tuko vizuri. Bana, hatuko nyuma kwenye hayo pia. Usije ukafikiria kwamba labda kibanda maiti ni sehemu dhaifu dhaifu tu, hapana. Maalim pia wako wengi na kama hivyo wanazuoni wa kike na wa kiume wamepita hapa. Mimi navaa viatu najaribu kupita huku na kule kuzungumza na vijana wenzangu pia ambao nao wamezaliwa kibanda maiti lakini pengine hawajui historia ya mtaa wao. Ili jambo lipo kwa vijana wengi sana. Endelea kuwa na mimi kupitia Chimbuko Letu hapa hapa ZBC TV. Hii ndio kibanda maiti yenyewe. Huku tunaelekea barabarani, tulifahamishwa kwamba hapa kati hapa bwana, panaitwa sijui hapa ni kama mkele mkele hivi, mkele design, lakini kwa mbele kule kabisa kule ndo tunatokea kibanda maiti. Asalamu alaykum. Vipi hali? Huku sisi wazima bibi. Huku tunatokea kibanda maiti barabarani kabisa, ile pale ndio barabara ambayo unaiona ya kibanda maiti yenyewe. Tukivuka tunaingia upande ambao ulijengwa hicho kibanda. Ushaelewa eh? Twenzetu. Hapa ndo kibanda maiti sasa tunaiona. Kibanda tumeambiwa kilikuwa kwa hapa ndani ndani hapa, ambacho ndio kilikuwa kina present hiyo kibanda maiti, na huku uwanjani huku kulikuwa kuna makaburi sijui nini. Kwa hiyo tunavuka kuelekea zone ambako kibanda kilikuwa kipo, ili tuone sasa sehemu ambayo kibanda chenyewe ambayo kilifanya paitwe kibanda maiti. Hapo kibanda kilikuwa kiko kwa hapa, bidi tupenye hapa. Huku unaelekea Amani huku. Ukiangalia huku ni kuelekea Amani huku mbele mbele, wakati huku tunashuka mjini, pale ni Mikunguni Sheli. Kwa hiyo mpango mzima, au sio? Mimi navuka hapo eh. Huku ni njia ya kuelekea kibanda maiti. Sasa sijajua hicho kibanda chenyewe kilikuwa kipo kwa wapi, lakini haya ndo mazingira yetu haya. Huku kwetu safi, yani tuna enjoy nini life, haliwezi kuwa jambo. Msikiti ambao tuliambiwa nabii mkubwa ndo huu hapa. Hicho kibanda sijajua kilijengwa kwa wapi, lakini tutafika inshallah kwenye hilo banda lenyewe ili tuone kwamba kibanda kilikuwa kiko maeneo gani, kwa sababu tumeambiwa msikiti uko huko ndo huu hapa. Na huu msikiti kihistoria unaonekana ni wa muda mrefu sana, kwa sababu toka enzi za kibanda kwamba msikiti upo, basi kwa maana kwamba hichi kibanda ni msikiti ni msikiti wa muda mrefu. Ushanifahamu bwana. Na hicho kibanda sasa itabidi tutafute wenyeji hapa tuwaulize kibanda kilikuwa kiko sehemu gani, lakini hii ndo zoni ambayo tuliambiwa kibanda maiti chenyewe kilikuwepo, ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuoshea maiti na vitu kama hivyo. Mambo hapa ndo tumeambiwa ndo maeneo ambayo yalikuwepo makaburi, yani zoni yote ambayo sisi tunatembea mpaka kwenye maeneo ya viwanja huko, haya ndo makaburi Msafa. Na kwa historia ya majina, makaburi Msafa pia ni moja kati ya sehemu ambayo inapatikana Mtwara. Kuna makaburi pia anaitwa makaburi Msafa. Sijafahamu historia hasa nini. Nako pia kuna kibanda maiti, lakini hii zone ambayo unaiona hii straight hapa kote kwenye huu uwanja, haya yalikuwa ni makaburi ambayo baada ya watu kuoshwa pale yalikuwa yanaletwa hapa, ndio hapo likaja neno kibanda maiti. Lakini before that kuna mtu alinijuza pia kwamba oya, hii sehemu bwana usione hivi, hii sehemu ilikuwa kuna vibanda fulani hivi vibovu vibovu sana kwa sababu ya kimazingira, kwa sababu mjini kulikuwa ni kuanzia Mwemberadu, huku kulikuwa kunaonekana kama ni shamba fulani. Kwa hiyo huku kuna vibanda ambavyo baadaye jina lake likawa kunaitwa Madongo Poromoka kwa sababu ya udhaifu wa hivyo vibanda ambavyo vilikuwepo. So hii ni zone ambayo ilikuwa makaburi Msafa, watu walikuwa wakioshwa na kuja kuzikwa hapa kwa wale ambao hawana ndugu, na kama una ndugu yako pia unaoshwa huko ambako unaoshwa, kama ni kwenu unakuja kuzikwa hapa. Hili ni chimbuko la ZBC TV. Mimi naitwa Issa Said Binali, tunaendelea kurun kukujuza kile ambacho hukijui kutoka kwenye kipindi cha Chimbuko. Tamtafuta pia kijana mmoja tuzungumze naye ama hata wawili, watufahamishe wanafahamu kwa nini paliitwa kibanda maiti. Endelea kubakia na mimi kupitia ZBC TV na hii ni Chimbuko Letu. Bwana, kama unakuja kibanda maiti bwana, kuna wenyeji ambao tunakutana nao, tuko nao, tunafanya nao kazi hizi na ni moja kati ya watu wakubwa sana. Bwana, salamu alaykum Sheikh. Vipi hali bwana? Naona kanzu kubwa.
Lazima.
Mwezi huu.
Mwezi huu baba.
Tupo kibanda maiti tunafanya chimbuko na tunaangalia historia ya kibanda maiti. Tumefahamishwa kwamba kulikuwa kuna kibanda pale, Tumezungumza na watu wazima wawili watatu, tunataka pia kijana kwa ufupi atuambie kibanda maiti ya zamani na ya sasa hivi. Wewe pia ni kijana ambaye upo muda mrefu hapa.
Mimi ni mzaliwa kabisa wa kibanda maiti.
Kibanda maiti kitabia vijana, tulikuwa tunasikia kuna tabia za ukabaji ukabaji, watu wanapigana sana. Hivyo vitu bado vipo?
Kibanda maiti kwa wale watu ambao walikuwa sisi ni wazaliwa. Maana sisi wenyewe tunashangaa hivyo vitendo vilichopokea sasa hivi.
Ndio.
Hivyo vipo, ila sisi wenyewe ndio tunavikemea.
Ndio.
Na mimi mwenyewe binafsi katika watoto ambao nahisi kidogo wanakuwa na habit kama hizo, basi mimi mwenyewe nikimwona mtu kidogo ashaanza kuharibikiwa tu, basi namgonga bega, naambia njoo. Kuna 1 2 3 4 5 spendi.
Ndio.
Na kama kitaa basi kukiharibu mnakiharibu nyinyi. Sisi tumezaliwa hapa kitaa long time ago.
Sawa sawa. Ndio.
Hajatokezea design kama hizo au mambo ya sola kama haya. Sasa iweje leo nyinyi kitu gani? Na ukiangalia wale watu ambao wanafanya masuala kama hayo, sio watu wa kujishughulisha, wanapenda kukaa maskani, wa relax, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wengine wana harakati na kwa hatuwezi kutulia kitaa kwa sababu jinsi tulivyochipukia hapo awali. Si mtu yuko busy tu wewe. Muda unamuona maskani katulia, basi just ile ku relax tu, ashapiga kazi mwenyewe mishe mishe zake, katulia pale anapiga story.
Na maisha.
Muda kazi yupo kazini.
Sawa sawa.
Lakini wao sasa hivi wanakuwa na na kama hivyo, kufanya kazi hawataki, wanakaa maskani mshabari, hata kama unakaa naye mtu kijana, unamsikia bwana njoo tuishi humu ndani, basi mshabari yule mara anakuharibu.
Anakuwa bana, hivi vitu bwana kibanda maiti vipo kumbe, bado vipo na wakubwa zao wanajitahidi kufanya kila aina ya lai kuhakikisha wanarudi katika ile njia ambayo sisi tunaitaka. Katika historia ambazo tumepitia ni kwamba kibanda maiti zamani kwa kuna kibanda, watu walikuwa wanazikwa hapa, kulikuwa kuna makaburi yanaitwa makaburi Msafa. Sijui palikuwa panaitwaje?
Sio makaburi Msafa. Ni kibanda maiti.
Kibanda maiti, lakini huku watu walikuwa wanazika huku.
Kibanda maiti. Ni uwanja mpira, okay, ndio ile ndio uwanja wenyewe wa kibanda maiti, ndio watu walikuwa wakizikwa pale.
Wakizikwa pale.
Umeelewa? Ni sehemu ambayo ukiosha na maiti ni barabarani. Pale pana mwembe mkubwa, yes, pale barabarani kama utakuwa hii kamera sema yes, uko ulipoelekea kamera huko.
Mbele huko. Ndio.
Kule ni kilipokuwa kuna hivyo vibanda.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa mtu at least kafariki, kule anaenda pale anashughulikiwa, anaoshwa na masuala mengine, baadaye ni uwanja upo, sio kukusikia tu vile vile.
Ndio. Hizi historia watoto wetu wa sasa hivi wanazifahamu?
Hawaelewi.
Kwa nini hatuwapi?
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi vile banda nilivishuhudia mwisho, mwisho kabisa.
Ndio.
Ni mwisho ndio akaanza kuwa ile maduka maduka.
Ndio.
Baada ya kuwa tayari viwanja vile tayari vikawa vishablokiwa, haviwezi kuzikwa tena, na vile banda nika ndio ile sio wenyewe kando usheze tu barabarani.
Ndio.
Kwa kama marehemu Sulemani akana noa noa visu, anakuna kuna nazi. Unajua nazi na kuna kwa mashine.
Ndio.
Huyo mzee alikuwa na utaalamu huo.
Ndio.
Nazi mashine. Amadi kidogo yule mzee alikuwa mtundu mashambo wao. Unaona? Sasa vile banda baada ya kuwa ndio ile mwisho, sasa hivi ukiangalia na maduka tele yani.
Hujui hata vilikuwa wapi.
Sijui hata vilikuwa vimetokea wapi na sijui hata.
Na muda wa kuhadisia wadogo zetu hatuna.
Hamna, kwa sababu kutokana na life jinsi inavyoenda, huna muda hata kukaa na mtu ile at least, kwa sababu hiyo story yenyewe sio kwa unajua ile moja kwa moja.
Unaipata juu kwa juu tu.
Juu kwa juu tu. Unaelewa?
Tunakuelekea historia ya kibanda maiti inaweza tusijue kabisa, tukawa tumebaki na jina tunakuelekea.
Tutabaki ile jina na sasa hivi ndio libakia na haliwezi kufutika jina.
Lakini historia ile kujua kwamba kulikuwa nini inaweza ikaondoka.
Historia vile vile haiko juu sana, haiko juu sana. Wanajua hawa wazee wa chini. Na wazee wa chini wenyewe wale ambao walioishi hapa, sio wale ambao waliohamia.
Bana wamehamia.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana bana.
Asante sana.
Naitwa nani bro?
Shukrani. Mimi naitwa Nasr Abdisalami.
DJ Lati.
Hala.
Bana, huyu ni DJ Lati, mzaliwa wa Kibanda Maiti. Nitaka kushangaa ni nije Kibanda Maiti afu nisikutane na DJ Lati, ingekuwa ajabu sana. So twenzetu sehemu ambayo ilo kaburi, hicho kibanda ambacho kilikuwa kinatumika kukosha maiti. Jambo, pata maji kidogo kawaida. Huku ndo kwetu ambako unaweza kukuta kiumbe kama hichi kinajiburudisha, hutakiwi kumkera. Unamwacha endelee na starehe zake kwa sababu maisha ndio yako hivyo, lazima tuwe fair kwenye kila jambo. So tumeambiwa eneo hili ndio ule mwembe ambao bibi yetu ametuelekeza hapa kwamba ndio huo mwembe ulikuwepo, lakini kibanda chenyewe ni hiki, yani huu ukuta, yani hii ni historia sana kupatia kwamba huu ukuta wameuzidisha kidogo, ila kwa ndani yake ndio kulikuwa kuna hicho kibanda. Asalamu alaykum wazee wangu. Shikamoo. Vipi hali bwana? Ni wenyeji wa kibanda maiti pia eh? Inshallah tutakuja kuzungumza na wazee wangu, lakini kihistoria ndo tumeambiwa hivyo. Kwa hiyo zoni hii hapa ndio kilikuwepo hicho kibanda chenyewe, ukuta huu ambao ndio kilikuwa kibanda maiti ambacho tunakizungumzia leo. Lakini tunapoelekea tunaenda kuipoteza historia yenyewe ya kibanda maiti, kwa sababu kibanda hakipo tena, watu wamejenga, geography imebadilika na kuna vitu vingi. Labda nizungumze na mzee wangu hapa kama kutakuwa kuna wasa kidogo. Mzee wangu, unaitwa mzee nani bwana? Makame Isa. Na historia ya kibanda maiti inaelekea kupotea kabisa kwa tunavyoona, kwa sababu kama kibanda hiki tayari kishafunikwa, tunawauliza vijana, bwana, unakumbuka hapa palikuwa pana nini au kwa nini paliitwa kibanda maiti? Vijana hawajui.
Tunapata muda kweli wazee wetu wa kuambia historia watoto wetu kwamba kibanda maiti paliitwa kwa sababu gani?
Kibanda maiti paliitwa kwa sababu historia ya zamani alipokuwa watu akishasalishwa maiti pale huletwa hapa akawekwa katika kibanda.
Msikiti ni ule ule.
Msikiti ni ule ule. Huletwa hapa akasubiri mazishi. Mazishi alikuwa anazikwa hapo nyuma. Anaitwa makaburi Msafa.
Makaburi Msafa. Watoto wetu wa sasa hivi hawa akina sisi, mnapata muda wa kutuambia haya mambo? Au nyinyi mkiwa hampo ndo historia iwe basi tena hiyo?
Historia inakuwepo kwa sababu anapata akazungumzwa. Kwa hapa ni kibanda maiti.
Okay.
Na watu wengi wanajaribu kupotea sana kibanda maiti wakashuka kule, lakini hasa uwanjani
Kibanda kule uwanjani. Kwa hiyo kule ni makaburini.
Kule siko. Kule ni uwanja wa demokrasia tu kule.
Kibanda ni hapa.
Na kibanda chenyewe ni hiki.
Bana, utasikia nishushe kibanda maiti, mtu anashushwa uwanjani kule. Sasa hivi kuna ulazima kuambia Makonda kibanda maiti ni wapi? Kuna ulazima haswa. Kibanda chenyewe kilikuwa hapa, si kule.
Hapa ni kibanda maiti, palikuwa pana mwembe pale, hapa palikuwa na mfereji.
Mfereji ulikuwa hapa kwenye maji hapa.
Hapa kwenye maji kulikuwa na mfereji.
Bana, leo tumepata historia bwana. Mzee wangu mimi nakushukuru sana. Asante sana bwana. Okay, shukrani.
Asante.
Wakati kibanda kipo huku. Muona bwana maajabu haya bwana. Tumekutana na wazee wetu wametupa ushirikiano wa kutosha, tunashukuru pia kwa time yao. Tunaendelea kujifunza kwa wale ambao wametutangulia, na maneno haya ambayo wameyasema ni kuyaweka kwenye kumbukumbu na kuendelea kuishi nayo ili tuweze kufunza vizazi na vizazi. Hili ni chimbuko letu, tumechimbua hasila neno la kibanda maiti. Kama ulikuwa hujui kibanda kilikuwa wapi, basi kibanda ni hiki, si uwanjani huko mnapoambiwa ni kibanda maiti. Na makaburi yalikuwa nyuma ambako kunaitwa makaburi Msafa. Sasa nikuonyeshe direction ya kibanda maiti yenyewe. Unaweza kusema bana kibanda maiti ukishushwa kule haujashushwa kibanda maiti, kule umeshushwa kiwanja cha demokrasia. Ukishushwa hapa ndio umeshushwa kibanda maiti chenyewe, kwa sababu kibanda kilikuwa hapa. Hii ni njia ya kuelekea chini huko, na huku unaelekea uwanja wa Amani mbele mbele huko. Hii ndo kibanda maiti zone, na ule ni msikiti ambao walikuwa baada ya kuoshwa wanaenda pale wanasaliwa. Bomba la maji lilikuwa hapa na vitu vingine vingi. Mimi naitwa Issa Saidi Binali, kijana ambaye nimejitoa kukufahamisha kila ambacho unahitaji kufahamu kupitia kipindi cha Chimbuko Letu. Nimeshakuchimbulia kibanda maiti, nitakuwa wapi siku nyingine na wakati mwingine. Endelea kubakia na mimi kupitia Zanzibar Cable Television. Lakini asante kwa Zanzibar Cable team yote ambayo imehakikisha hili jambo ambalo tunaliona hapa limetimia kwa namna moja ama nyingine, kuanzia dereva ambaye ametuleta location Juma Town, lakini pia cameraman wangu ambaye anaitwa Ebi pamoja na editor ambaye ni yeye yeye pia Ebi, na watu wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Tukutane siku na wakati mwingine kupitia Chimbuko Letu.